Na mabadiliko gani labda mpaka mkaite mbovu? Si ndio Yanga ambayo nyinyi mnaisifia kwamba Yanga ina quality, Yanga bora, mkikaa kwenye vipindi vyenu vya michezo, oh, Yanga hii sijui level hii mpaka Simba afikie sio leo. Hii level tunaiona sipo juu. Yanga baya ni leo ishakuwa mbovu tena, si ndio mdogo wangu? Yanga mbovu. Simba sisi, unajua kuna kitu mnashindwa kutuelewa. Yanga sisi wanatuwini nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Yanga wanatuwini nje ya uwanja, sio ndani. Mechi dabi zote Yanga wanaambaza wanatufunga sisi. Dabi pekee wanatuchezea mpira mkubwa, ile dabi wanatufunga goli 5 peke yake. Dabi zote mpira mkubwa tunacheza sisi, wanatufunga nje ya uwanja. Jana umeona quality ya wachezaji mmoja mmoja, kwa mngare basi ana quality kubwa. Aula ana quality kubwa. Nani Luemba ana quality kubwa. Ukimwangalia Selemani Mwalimu ana quality kubwa. Jana tumewachezea uwanja nusu uwanja kwa dakika 40 nzima nusu uwanja. Quality ya wachezaji wa Simba wamejiandaa wao nje ya uwanja, wamejipanga nje ya uwanja. Fitina wamedili na waamuzi, haina shida. Ila uzuri Rais Karia alisema mwamuzi ataharibu mechi, tutakutana mahakamani. Sisi tushamwandaa wakili wetu tayari. Tumeshamwandaa Kibatala. Jumanne kesho.
Nampenda Kibatala.
Mapema tena hiyo Kibatala mahakamani hiyo. Kwenda kuwapeleka jopo la waamuzi wote kwenda kuangalia sheria gani waliotumia kile kibendera kunyanyua eti ile sio goli, wametumia kigezo gani?
Mandala wanasema yale magoli aliyoyakosa Loemba kama angefunga pengine msingekuwa mnazungumza lawama za muamuzi.
Kweli yale magoli tungeshinda tusingekuwa tunalaumu saizi lawama za mwamuzi, lakini nakwambia Yanga wanacheza nje ya uwanja, waliutembea ule uwanja kutwa nzima, siku tatu wanaochezea ule uwanja. Huwezi amini, Luemba akifika kwenye goli, akipiga goli linahamishwa linahamia pembeni. Akifika kwenye goli akipiga linabonyezwa chini goli hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kupata matokeo jana, ila fresh tukutane. Ila kwa taarifa ambazo ninazo za ndani. Kwanza Pacome haumwi. Msijidanganye kama Pacome anaumwa. Haumwi. Na ndio maana nisikilize.
Shida
Na ndio maana Pacome kipindi anaenda alifanya hivi. Alifanyaje vile?
tawachinja.
Alichinja. Ulimuona jana? Kwa nini achinje? Wewe ujiulize maswali. Pacome kamuomba kocha wake, kamuomba kocha. Kocha naomba kwenye dabi usinipange hata sabu mpaka Aula aondoke. Kwa sababu nikicheza na Aula uwanjani nitaonekana kituko, kichekesho. Kasema sitaki, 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 sitaki. Kakataa.
Mandala, Pacome alisema
Sitaki unipange kwenye dabi. Hata sabu sitaki nionekane. Aula akiwepo uwanjani nitaonekana mimi kituko. Jana mlimuona Aula uwezo wake anaocheza uwanjani. Mlimuona jana nani yule? Nani anaitwa Gwe? Alionyesha kiwango kikubwa sana uwanjani. Timu ya Simba inacheza, sisi tunadhulumiwa. Marefa hawataki Simba ipate matokeo. Marefa hawataki Simba ishinde. Na kuanzia leo, onyo kwa waandishi, onyo, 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 onyo kwenu nyinyi waandishi, onyo kwenu nyinyi wachambuzi, onyo.
Tupe onyo baba. Tupe. Tupe onyo tunalipokea.
Sitaki tena nisikie eti Yanga ina quality.
Quality ya Yanga hujaiona.
Sitaki nisikilize.
Mandala.
Sitaki kuanzia leo kusikia mwandishi, kusikia mchambuzi anasema Yanga na quality. Jana mpira mmeuangalia uwanjani, timu gani ina quality?
Yanga Afrika.
We Yanga we. Timu gani ina quality?
Mnyama Simba ni kama ameupiga mwingi jana.
Sio kama huyu hajui mpira, afu wewe mtoto wewe hujui mpira wewe. Huyu Yanga tu si Yanga. Sikiliza. Ngoja no. Ili uone quality ya uwanjani, angalia body position. Jana timu gani ilikuwa inaongoza kwa body position uwanjani?
Simba Sports Club.
Ilikuwa inaongoza. Ulitumia kigezo gani kuniambia Yanga ina quality?
Kwa sababu Yanga wanasema wao wana quality.
Sio wao. Wewe nimekuuliza kwa uwezo wako wa uandishi, wewe umechoma chuo au umekimbia magari ya njano? Wewe umekimbia magari ya njano. Umetumia kigezo gani kuniambia Yanga ina quality?
Ya zile amenijibia mwenzangu.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu mdogo wangu, hamna kitu. Kakimbia magari ya njano, kakimbia umande. Timu ili uangalie na quality unaangalia body position. Azam TV hajaficha jana. Mmeona body position imeonyesha uwanjani. Ally Kamwe mwenyewe kakiri. Ally Kamwe kakiri kwamba Yanga amezidiwa, hoja ubishe na kazi yako. Ally Kamwe mwenye Yanga yake kakiri kwamba tumezidiwa sisi uwanjani.
Mandala,
Alishindwa tu kusema ukweli kwamba lile goli, alishindwa tu kuongea hapo.
Mandala, unavyolalamika kuhusu lawama za muamuzi, Yanga nao wanalalamika ile offside ya Dube. Dube alikuwa karibu na kufunga.
Sawa, kweli kweli kweli. Dube alifunga golini. Sikiliza, nisikilize. Kanuni za sisi makocha tukifundisha wachezaji, hata kama offside funga, tutajua kwenye VAR alifunga. Uliona kuna nyavu ilitikisika ya Simba jana, uliona? Nyavu za Yanga Simba zimetikisika. Kwa hiyo huwezi kusema eti alikuwa anafunga jange paisha nyamu mjui Dube. Nyamu mjui Dube kaza yake kupaisha. Angeambiwa pale afunge sio offside, angepaisha pale. Nyinyi mmemsahau Dube nyinyi. Ama nataka mfanye tu Yanga Yanga.
Goli tumepata sisi. Sisi ndio tumedhulumiwa jana, kesho Jumanne mahakamani. Jiandaeni na kamera zenu mahakamani.
Kesho
Jumanne mahakamani tushamwandaa Kibatala.
Mnaenda kumshtaki nani?
Sikiliza, Ngwale, andaa kamera.
Mnamshtaki nani sasa?
Andani kamera wote.
Mnamshtaki nani Mandala?
Andaa kamera Mtanange, andaa kamera wote, andaeni kamera wote.
Mandala, nani anashtakiwa?
Mnaenda kumshtaki nani?
Tunaenda kumshtaki jopo la maamuzi wote kama alivyosema Rais Karia. Refa mwamuzi ataharibu mchezo mahakamani. Kesho Jumanne mahakamani mapema tu.
Gepu la pointi linafanya Young Africans kuendelea kuwa kileleni.
Nisikilize, sisi tumefurahi kupata sare ugenini. Tumefurahi kupata sare ugenini. Karibuni Yanga nyumbani, Gombani Pemba.
Nyie mnapeleka mechi wapi?
Gombani Pemba, karibuni, karibuni Gombani, Gombani.
Gombani.
Tunaenda Gombani Pemba baba. Hatuwaachi. Gombani Pemba. Pemba nako Tanzania, Zanzibar Tanzania, Dar es Salaam Tanzania.
Mna maana gani kupeleka mechi huko?
Tumeamua.
Mmeamua tu.
Hiyo tarehe ngapi? Tarehe 3 inakuwa tarehe ngapi? Mei.
Mei 5
Mwamposa ana kazi yake taifa. Ana kazi yake taifa. Sisi tunaenda huko Migombani na sisi. Mwamposa ana kazi yake taifa, sisi tunaenda huko Migombani. Sisi hatutaki tena hapa. Hatutaki kwa tunachagua sisi uwanja Migombani. Yeah.
Hizo pointi za Yanga 5 unaweza ukazifikia kipindi hichi?
Ligi bado, ligi bado. Kwa Yanga hii Yanga unavyoiona hii.
Ligi
Hii Yanga unavyoona waache kupoteza pointi 3, pointi 7 zote anapoteza pointi zote. Zote anapoteza, tunampita tunachukua ubingwa.
Dhidi ya nani?
Kama nyie mmeshindwa kumfunga nani atamfunga?
Wapo watu ambao watawafunga.
Kama nani?
Kuna Azam, kuna watu kibao hapo Patia.
Wewe umeshindwa kumfunga Yanga, unamtupia Azam.
Mimi sijashindwa, mimi nimedhulumiwa. Mimi nimedhulumiwa, sijashinda mdogo wangu wa Yanga. Sijashindwa mimi mdogo wa Yanga. Mwandishi wa Yanga, mimi sijashindwa.
Mandala, Mama Boko, mambo
Mama Boko umemwona? Mama Boko
Poa.
Mbona kinyonge sana?
mmeshindwa kumfunga Yanga.
Nimefunga saumu kali.
kafunga.
Ah, Mama Boko.
Saumu kali. Hata saa mchana hujafika.
Msimtengue saumu yake.
Saumu kali.
Maboko kifunga ndo ongei.
Naongea si kama hivi, ila mimi nimefurahi. Nimeona wanangu wameupiga mwingi, roho yangu imekunjuka, imefurahi. Najua tumeanza, basi tutamaliza.
Basi.
Nini kimekufurahisha zaidi jana?
Imenifurahisha wanangu walivyocheza vizuri na tumepata goli, tumedhulumiwa. Tunasema inshallah Mungu yupo, ila tukiwarudia tena na tushaona mpira wao wana udhaifu. Kwa hiyo tutawapiga mwanzo mwisho.
Mama Boko, ile nyimbo yetu ile unaikumbuka? Ile nyimbo ngoja wewe, ile nyimbo yetu ile.
Timu ziko nyingi.
Wanaosema Simba mbovu, wanaosema Simba mbovu. Mbona muami?
Mbona muami timu ziko nyingi.
Timu ziko nyingi. Mnaosema Simba mbovu, wanaosema Simba mbovu.
Wanaosema Simba mbovu, wanaosema Simba mbovu.
Mbona muami?
Mbona muami timu ziko nyingi.
Tukutane studio. Tunaenda studio kwa Maneke.
Tunaenda kutengeneza umwimbo.
Kwa Maneke nyimbo tunaitoa.
Tunataka tuitoe hii nyimbo.
Mama Boko official Mandala.
Tunataka tuitoe hii nyimbo.